Tumeifanya.
Ndiye mtendaji mkuu ndani ya wakala wa amini ndani ya mamlaka ya kuzuia na kupambana na dawa za kulevya hapa nchini. Mimi naamini ya kwamba vijana wetu wengi wanapotea njia na kujiingiza kwenye dawa za kulevya, pengine kutokana na kutokuwa na shughuli maalum ya kuweza kufanya. Na mimi naamini kwamba vijana kwa nyakati tofauti wakiamua kujikita kwenye kilimo, tutaachana kabisa na hizi dawa za kulevya. Kwanza watakuwa na shughuli za kufanya kila siku, ina maana mtu atakuwa anakaa bila vijiweni, atakuwa hawezi kukaa tena vijiweni kwa sababu atakuwa na kazi ya kufanya. Lakini kingine ambacho kinawafanya vijana wanaweza kujihusisha huko, pengine kutokana na umaskini na kukosa kipato cha kuweza kufanya shughuli zao. Sasa naamini kwamba wakijikita kwenye kilimo cha mazao mbalimbali yakiwepo alizeti, naamini ndani ya kipindi kifupi sasa hii biashara ya dawa za kulevya tutaachana nayo, na vijana sasa watakuwa na kazi ya kufanya, na hatimaye sasa tutakuwa na nguvu kazi ambayo tutakuwa sasa serikali tunajidai, kwa sababu vijana wetu watakuwa ni vijana wa mahiri, na kwa ujumla wake kwamba tutakuwa na serikali ambayo kwa maana kwamba tutakuwa na nchi ambayo haitumii dawa za kulevya. Na zaidi lazima tujue kwazi kwamba katika shughuli zote za ufanyaji kazi, nguvu kazi ni vijana. Na vijana na ukitizama kwa ujumla wake katika takwimu zetu sisi watu wa mapambano dawa za kulevya, vijana ndio wanaoathirika zaidi. Kwa hiyo vijana ni wakati mzuri kwao kujikita katika kilimo ili waachane na hizi shughuli za biashara hizi haramu za dawa za kulevya, na hatimaye sasa tuwe na kizazi bora ambacho hakitumii dawa za kulevya.
Kwa hiyo tunaamini.